Nako alionekana kustruggle, ikambidi kusubiri mpaka katika michuano ya Mapinduzi, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Januari ile ndo alikwenda akakiwasha sana, baadaye alivyorejea sasa kwenye ligi ndo akawa wa moto Miquissone, kiasi kwamba mpaka anakuja kuondoka watu wakawa wanamkumbuka. Lakini kurejea kwake, alirejea akiwa ametoka kwenye majeraha na mpaka anakuja hapa, hata wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mapema sana ukaandika kwamba Miquissone kama amekuwa kibonge hivi wakati anarejea, lakini bado ana namba nzuri. Ukimtazama msimu huu bado ana namba nzuri. Unadhani alipaswa kuvumiliwa zaidi pengine kwa gharama ambayo Simba wametumia na namna ambavyo wanataka kujiimarisha Simba?
Unajua sometimes inabidi ifike wakati pia sisi watoa maoni yetu ama wachambuzi ama wadau wa soka tunavyokuwa tunatoa kauli zinatakiwa pia ziwe zinaheshimika, kwa sababu watu hawafahamugi wajao. Mungu katujalia tuna nafasi ya kuweza kujuaga pia vitu ambavyo vinavyofuata mapema kutokana na uwezo wa kuweza kujua haraka. Yaani unapopata nafasi ya kutazama tu mapema unaweza ukawa unajua. Mimi nilishia kuandika hiyo baada ya mechi, nikaandika tena kwamba nafikiri tumefanya kwenye vipindi ulikuwepo, kaambia kama Ndara Isa ametolewa kwa mkopo KMC, naona pia nafasi nyingine kwa Miquissone. Simba kama anamhitaji zaidi kwenye maisha ya mbele, wamtoe pia kwa mkopo katika klabu ya KMC. Kila mtu aliandika la kwake pale kutokana na namna ambavyo ameweza kama amelipokea yeye, lakini watu hatukujua kama tuna maana kubwa kwenye hicho. Ndio kinachoonekana leo, kwa sababu Miquissone alikuwa anahitaji kupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu katika kikosi ili aweze kurejea katika hiyo hali ambayo unaitazama. Umezungumza hapo Tagato kwamba namba zinambeba kwa kiasi chake. Sawa, sio mbaya, lakini je, aina ya mechi ambayo Miquissone amekuwa akipata nafasi ya kucheza zilikuwa ni mechi za namna gani? Lakini pia unaweza pia ukarejea, je, katika zile mechi ambazo Simba Sports Club walikuwa wana shida ya kupata mtu ambaye anaweza kawa option kwenye mechi, alikuwa anapata nafasi ya kucheza? Ilikuwa ni ngumu kwamba Miquissone amecheza hizo mechi ambazo Duchu pia anaweza kupata nafasi ya kucheza, Karabaka pia anaweza kupata nafasi ya kucheza, na yeye pia anacheza. Lakini rejea kwenye zile mechi zenye ushindani, mimi nafikiri mechi ambayo unaweza kanikumbusha ni mechi dhidi ya Yanga tu, hii ya pili ambayo Simba alipoteza kwa mabao 2-1. Ndio mechi ngumu ambayo Miquissone amepata nafasi ya kucheza na unaweza kuona kuna kitu ambacho kimebadilika. Lakini je, hicho kitu ambacho kimebadilika, je, Simba wanakihitaji kwa sasa hivi ama wanahitaji mchezaji ambaye ni tegemeo zaidi? Kwa sababu Miquissone amerejea kwa picha ya kwanza, alikuwa ni mchezaji ambaye unavyozungumza Simba ina wachezaji bora na inafanya vizuri michuano ya kimataifa, yeye ni mchezaji namba 1 ama namba 2 kwenye mechi ambazo zinahitaji kuwa na wachezaji wenye maamuzi. Lakini kwa sasa hivi huwezi kumweka namba 1 ama namba 2. Lakini Simba wanafanya naye mazoezi huyu katika hichi kipindi chote cha msimu mzima. Wameanza naye kwenye mechi za maandalizi kuelekea katika msimu, wapo naye pia katika msimu mzima. Kwa hiyo wao wanajua huu ni mchezaji wa namna gani na kipi ambacho kinaweza kikabadilika kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa hiyo inawezekana wametazama kwa gharama ambazo wametumia, mshahara ambao wanalipa sio ule mshahara ambao Miquissone ametoka pilikia ametoka zake UD Songo. Kwa hiyo wameona kabisa no, tunahitaji kupata mchezaji mwingine ambaye anaweza akatengeneza timu yao kuwa bora zaidi kwa sababu
Msako Parimatch Bingwa Season 3 ulianzia Chuga,
Salam salam, salam Maria.
Dodoma ikawa hivi.
Ale winje liuhowe. Liuhowe.
Na Mwanza The Rock City wakatisha zaidi.
Ogopa. Hizi ni za wachache wewe.
Queen City, Mbeya.
Mama John Ilomba Saikabo Mwanjelwa Mwasege bingwa jisie kukaja.
Ni zamu ya Mbeya. Ni zamu ya Mbeya. Msako Parimatch Bingwa Season 3 unakuja Mbeya kumsaka mwakilishi wa kuingia kwenye jumba la washindi la Parimatch Bingwa Season 3 kwa siku 70. Si unajiamini Mwaisa? Awe ni mtoto mkali tokea Mbeya, swag kama zote na kipaji na mvuto unao. Njoo kwenye usahili wa Msako Parimatch Bingwa Season 3 uwakilishe Mbeya. Msako Parimatch Bingwa Season 3 kwa Mbeya ni tarehe 22 na tarehe 23 ya mwezi wa 6. Usahili utafanyika GR Comfort Hotel maeneo ya Kabwe kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Usikose kutazama Msako Parimatch Bingwa Season 3 kupitia TV3 kwenye kisimbuzi cha Star Times pekee.